Oi.
Niambie baba.
Mwanangu fresh sana, uliza swali kwa moja kwa moja kwa Abby Man.
Bwana na mchizi wangu bwana huyo hapa namkubali sana, lakini je, baadaye atafanya ngoma na nani ili iende sawa zaidi?
Ah, okay, kuna mtu gani utatoa naye ngoma? Jamaa anauliza Jito Boy.
Yeah.
Mtu ambaye nahitajia kufanya naye ngoma kwa sasa hivi, sababu ngoma nahitajia kufanya sasa hivi natakiwa nikafanya kwa Mesen Selector.
Ndio.
Na mtu ambaye nitakuja kufanya naye anaweza kama Mabeste au Kala Jeremiah.
Ah. Oi!
Yeah.
Bwana da vizuri sana design kama hii hapa niko vizuri zaidi. Okay, nadhani jibu umelipata huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Dangote kutoka pande za Mkokotoni hapa nakuwakilisha kofi la lile la Msapoko mbaba hilo.
Oi, kama kawa najua tunaamsha popo kinoma noma design kama hii hapa. Okay, uliza swali moja kwa moja kwa bwana Abby Man.
Smart.
Oi.
Piga kelele kwanza.
Oi, chap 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 bwana kaka mwalimu wazangu, weka weka. Nishapiga kelele mwanangu, kodi itakauka. Uliza swali moja kwa moja.
Sikiliza mwanangu, namuuliza msanii huyo.
Ndio.
Hivi anapiga mziki kwa malengo au anapiga kama starehe tu? Kwa sababu mashabiki ndio tupo juu na tunamsubiri yeye.
Okay, mwanangu swali ni hilo hapo.
Yap.
Smart.
Yeah.
Kama vipi siku mema mwanangu, lakini umenitupa.
Yes, kutupa babu, tuko pamoja, usijali.
Nasemaje?
Pambana na hali yako.
Ganga nganga kwetu ganga.
Mshamba hawezi kuelewa.
Wajanja.
Wanaelewa.
Niko na kijanja baba.
Pamoja baba. Mwanangu jibu hilo hapo, naomba uliweze kujibu hilo swali hapo.
Sasa hivi issue ni maisha tu.
Au sio?
Tunapambana na maisha.
Unapambana na maisha.
Hakuna kuuza sura sasa hivi pasipokuwa na maendeleo.
Kwa hiyo nataka maendeleo zaidi.
Maendeleo ndio kitu cha maana.
Okay. Sawa sawa. Okay, ni fresh sana mtanga nguvu. Endelea kupiga simu kwenye namba 0772 102 900. Hii hapa simu ya 4 naipokea. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, naongea napiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mwarabu kutoka Donge.
Sauti iko chini kidogo please, naomba ongeza sauti kidogo.
Naongea na Mwarabu kutoka Donge.
Ah, Mwarabu kutoka Dunga, sio?
Donge, Donge.
Donge donge.
Ya,
Okay, uliza swali moja kwa moja kwa Abby Man.
mimi
Ndio.
namuuliza hivi, amepangaje kuhusu huu mziki wake wa na watu hapa Zanzibar, anajipangaje yeye kuhusu hilo? Mimi la pili namuuliza, mimi nampongeza sana tu, ajikaze, awe na maisha mazuri, afike kama kina Beri.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Eh.
Okay, asante sana mwanangu, nadhani umesikia swali vizuri zaidi.
Swali nimelisikia kuhusu kujipanga, hilo siogope kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona yani dogo kama mimi au young kama mimi anaweza labda akanipita kimziki kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Uhakika nao mpaka sasa hivi bado sijaona.
Kweli kweli.
Yep, sijaona bado kutoka.
Cha muhimu unaona kujiamini.
Ni kujiamini, na mimi najiamini nimepitiliza, sijaona bado.
Au sio? Hatari.
Yep.
Uko vizuri zaidi. Huyu hapa msikizaji kwenye line. Hello.
Halo.
Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mpatuni kumtambo.
Okay, ulize swali moja kwa moja kwa Abby Man.
Kwa mwanangu nina ombi mwanangu kwa huyo msanii.
Ehe, ombi lako nalisikiza hapa hapa.
Mwanangu nahitaji aelezee hiyo nyimbo yake atakayotoa, yani nahitaji aelezee kuhusu Mashilawadu bwana.
Ah, okay. Kuhusu wambea wambea, sio? Haya, poa, haina mbaya. Jamaa anasema uelezee kuhusu wambea wambea. Mimi wewe umeelewa swali vizuri.
Nimelielewa kuhusu Mashilawadu.
Ehe, kuhusu
Da, hiyo kwangu mimi bado ni sijapata wazo hilo, ila ujue kila mpaka mtu nafikia mtu kutunga nyimbo ujue unakuwa kitu labda kimekugusa au labda kimempata mwenzako, ni feeling.
Eh. Ndio. Feeling. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuhusu swala hilo bado la Shilawadu bado, ila inaweza ikaja.
Eh. Eh.
Tuombe Mungu tu, tuombe uzima.
Au sio? Okay, ni free sana. Jamaa amekimbia design kama ile pale, lakini itabidi nikuongezee moja.
Yep.
One more. Huyo hapa msikizaji kwenye line. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Ongea na mzee baba kutoka Nyerere.
Okay, ni fresh, wewe ndio unanifungia simu yangu, uliza swali lako moja kwa moja, ushauri kwa huyu jamaa Abby Man.
Ushauri wangu mimi nampa hongera tu, akaze kwenye gemu ya afanye vizuri pia gemu zote.
Ndio. Ah, sawa sawa.
Poa.
Okay, fresh na mbaya mchanga nguvu design kama hii hapa na kutangazia moja kwa moja kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Nite Smart Purple Lila, niko na Abimani au na mzigo wake ambao ameuachia siku ya leo. Huu mzigo ni mzuri sana, yuko King Poza, yuko Alonemu, mzigo umetengenezwa pale Highland Record design kama hii hapa. Inakuwa nimetula mshindo kihivi, nzendo tukausikilize tena, alafu nikirudi nitakuja kuuliza maswali mawili matatu, alafu tutakuja tutafunga ki design kama hii hapa. Nite Popo, nasemaje?
Pambana na hali yako.
Chap! Wewe jamaa wewe una delay nini wewe? Tuanze tukasikia kitu kikali hiki hapa hiki hapa.
Yap.
Tunaenda nacho eh?
Yeah.
One time. One time.
Yeah.
One.
Yeah. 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 Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri, amenipa mwongozo, amenipatia akili. Kabla kufanya jambo kwanza nianze kufikiri, lipi zuri, lipi baya, nifanye jambo sahihi. Napenda kazi yangu na naifanya kwa bidii, napenda shabiki zangu na ndo maana nawatii, ila kaheni kijua kazi ni kazi, mradi mkono ende kinywani. Tafuta kwa jasho langu, cha mwenzangu sitamani, usiku iwe mchana, mimi nawaza salari. Kwa kuwa nimezaliwa mwanaume, kutafuta sio hatari. Shajinyima kula yote sababu ya mziki, wewe nione muza sura, leo mimi natafuta riziki. Tajiri shike masikio, mimi sifatishi kumbo, mimi mpaka naingia studio, pona vidonda vya tumbo. Kubali kujitesa ili baadaye nije nicheke, macho leto kwenye pesa, soka sikuona vicheche. Kikumbuka lipotoka mbele siwezi nikafanya uze, kikuta tafuta pesa, waspendi mambo ya mziki ndo kazi yangu, tambua hivyo mwanangu.
One time.
Kagi mimi mbishi, come the baddest, come the baddest,
Get in the gardens. One time. Weka. Kimbiza.
Nakuta wana najadili, wanamtaja Magufuli,
Mama. Wewe. Nigga. One time. Weka. Aha.
mjini uje na akili, tabia utazikuta, wanashikishwa ukuta, wanaliwa walinazi
Aha.
Kuna machawa mjini, kuna mademu wazuri, hasu za kininja, mademu amepinda, kina Gigi Mane Tunda mamba
na makawa, milupo na machangu, kauli ya kwenzi kwa wanaishi kama viwanja. Hola
Woo! Alonemu huyo sasa ndo anakichana hapo eh. Inaweza unamsikia Alonemu huyo eh. Twende. Weka katulia kwenye chorus hivyo yani. Eh.
yeah.
Chimba maskana
Nakuta wana najadili, Kipoza, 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 yeah.
King Poza, King Poza, King Poza, King Poza, King Poza na kichana hapo. One time.
Yeah.
Woo! Aha.
nipe tano nikuchane ile kishikaji.
Mjini uje na akili, tabia utazikuta, wasiovumilivu ndo wanashikishwa kuta, wanaliwa walinazi
Wanaitwa mapunga mjini, kuna machawa midananda mjini, kuna mademu wazuri, hasu za kininja,
na makawa, milipo na machangu, kauli mbiu kwanza mkwanja, kama wamepinda wanaishi kama viwanja, kina Gigi Mani Tunda omba hola yeah.
Woo!
gonga kila dili, gonga kila mlango, funguka saka hela,
Ila usigonge dadako, ila usigonge lupango, maisha yaendeshwi na usela man. Pause man.
Oh! Alonemu ya, Alonemu ya, Alonemu, chop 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 chop.
I don't know, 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 yeah.
Anateleza. One time.
Come is about them yeah. Come is about them, come is about them, yeah.
Coming to my eyes. Coming for the eyes.
Kila
Woo!
wanna get a white time, white to go on.
Mama. Na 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 na.
Kila one, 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 one.
Woo!
Yeah.
Mama.
That tomorrow. Oh yeah. Yeah. Yeah.
Aha.
Yeah. Yeah.
Unajua ni kitu gani mutani kama ningekuwa mimi na ningekuwa na kichana kinoma noma, lakini nashangaa ameninyima korabo. Sijui ni kwa nini hao washikaji. Kwa nini mwanangu amenyima korabo kitu kikali kama hiki?
Ah,
Da. Inabidi unajua hapo mzuko unazidi kunipanda, ni mzuko unazidi kunipanda manyanga, ni oh, taratibu.
vitu vinakuja DJ Smart, usijali.
Tunafanya hivi sasa. Na Teresa, mimi ninashika ninaweka, mimi ninago, mimi ninashika.
Go daima. Go daima.
Twende mtu wangu brekataka nywaka, seka na karika na nakadakwa na kecheka na Na mabitizoni ya kijanja tunaduruza kwa wewe.
Yeah.
Gonara, gonara.
Achia biti.
Hebu mwanangu, hebu kwanza kichane kwanza nikusikie.
Yeah, achia biti.
Tofauti na biti, hebu kwa kichane kwanza, hebu kwa nipige kama miili mitatu hivi niisikie ya kamba hivi. Bila biti.
Yeah.
Biti lili unaweza kutembea nalo?
Biti lolote niekee Smart.
Twenzetu mwanangu, twenzetu kwanza ili hapa ili kwanza.
Yeah.
Umo umo kwanza. Twenzetu umo mdogo mdogo.
Yeah.
Twende huko.
Wanashanga mi kutoka choni mwa bado uamini. Taka niendelee kusota siku zote niwe chini.
One time.
Wale zangu alokache maisha yaondoe ya juu.
One. One.
La kwangu ningojee maisha yanatoa nafuu.
Weka.
Binadamu kaze see shishangae mkila Taka mimi niteketee niwe kama moto wa kifuu.
We. One.
Machoni wanaona giza, moyoni wapate miujiza. Kichwa maswala yajiulize, weje vimani au bingwa.
One.
Mziki hauna mwenyewe, hivyo mnapaswa muelewe.
Giza. One.
Nafasi mlitaka mpewe na tuzo nazo kweli nyamna uelewe.
Bra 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 bra.
Wengine mliwahi, la kwangu mmechelewa. Nafeli shule ya msingi narudisha chekechea.
Abimanya, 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 Abimanya.
Maisha bado mjayajua, midomo inaongopea. Maisha yanavyosumbua, usitake langu kupewa.
Weka.
So mnaniombea mabaya nifeli kwenye maisha.
Weka. Chop, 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 chop.
So ni mwenu hamna haya, atakuwa mnashindwa kunipa.
On.
Wengi wenu shawashinda, chache watakunijaribu.
Wake. Wake.
Ni zaidi ya daktari bingwa na masnichi na vatibu.
Wake. One.
Kwenye life mimi ni sweeper, hona mnavyopata hibu.
One. Ah.
Mtikasi kama kamigwa na lawini taratibu.
Chop.
Imani zema mafia ninja, pesa sizonea hibu.
Chop. Chop.
Woga woga mimi sina, maskini kwangu majaribu.
Chop. Chop.
Tazama ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Habisa yalisha kufa hiyo sasa wamwite lap. Bani sipendi kuzalaulika na madogo ananiita blaza, ndio maana kila kukicha zangu nazidi kukaza. Yeah, nazidi kukaza.
Ah!
Yeah, yeah,
Abimanya, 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 Abimanya.
yeah, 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 yeah. Yeah. It's your boy Abimani hapa kutoka kwa Lango la Bomani. Yeah.
Tadi sana wewe mwanangu, unajua una kichana kinoma. Eh bana da. Sijui nikupe zawadi gani.
Vitu vidogo hivyo, vitu vidogo sana DJ Smart.
Vitu vidogo. Serious.
Yeah.
Kweli mwanangu?
Yeah, mziki for fun baba.
Eh bwana, kweli lili naona mwanangu, kweli mziki fufani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Design kama hii hapa inatusogeza sogeza toka ilipotimia dakika 39 5 hii hapa imekuwa vizuri zaidi muona mwanangu, na dakika na sekunde zake zile para 44 imetula mshindo kidesign kama hii hapa. Tunasogea sogea. Tumepokea simu zetu tano, tumemaliza kidesign kama hii hapa, lakini mimi nitarudi kwake kwa maswali mawili tu ambayo yaweze kunimalizia malizia mtu wangu nguvu ili aweze kufunga pindi langu, pindi pendwa ndani ya Zanzibar kwenye Beat Zone kijanja kidesign kama hii hapa.
Yep.
Unajua kwa upande huu tunaweza kusema unajua kuna vijana wengi ambao wanapenda kuingia katika music na vijana wengi sana wanapenda kuingia katika masuala ya kurap, wengine wanapenda kuimba, lakini wewe labda unatoa ushauri gani? Wewe unalizungumzia vipi hili swala? Njia gani unaweza kupita na waweze kufika ma studio kama hivyo, wafanye kitu amazing, kila mmoja aweze kuwaona kwamba kweli nao vijana wamefika sehemu fulani hivi.
Njia mbadala na washauri mimi kwamba ni kuwa karibu na wale watu wanaojishughulisha na kitu hichi. Kama wewe unapenda music inabidi uwe karibu sana na watu wanafanya music, kuna ngawa watu uliokuwa nao karibu.
Ndio.
Kama uko Zanzibar inabidi ujishughulishe sana kuwa karibu na wasanii wa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Ili unakuwa wapo kwenye mitandao Facebook, Insta, wengine wanakutana nao hata kwenye mashow, unakuwa unaomba tu hata namba nini, unakuwa chat naona mwambia mtu.
Ndio. Ndio.
Inakuwa ni kitu easy sana yani. Unaambia bwana mimi na mimi na kitu kama hicho kifanya wewe, hata kama ana rap kama mimi unachana, ila mimi bwana naimba Abimani.
Sawa sawa.
Nataka na mimi nifike studio au unanishauri nini?
Yeah.
Tunashauriana, wote ni vijana, wote tunapenda hichi kitu. Pia tunakuwa tunasapotiana.
Sawa sawa.
Wote ni mziki, mziki ni mziki.
Okay.
Tofauti tu ndo kama hivyo matabaka, labda hip hop, sijui anaimba, sijui zuku, lakini yote ni burudani, hiyo ni mziki.
Au sio?
Yeah.
Okay, niambie wasanii watatu ambao unawakubali.
Kwa wapi labda?
Kote kote wewe changanya tu wasanii watatu unaowakubali, wasanii watatu unaowakubali wewe.
Kwanza kabisa Mwana FA.
Mwana FA.
Yeah.
Wa pili
Wa pili kwa Zanzibar Sultan King.
Sultan King.
Yeah.
Watatu
Pia ningesupport hapa hapa Zanzibar hapa hapa kwa wengi, lakini saluti kwake Blaza Kimpoza.
King Ponzo.
Yeah.
Sia. Okay, ni fresh sana mchanga nguvu, naomba chague ngoma tatu sasa hivi sasa niweze kuzisikia kwamba kwa upande wako wewe ngoma tatu ambazo unazizikubali. Ngoma tatu tuende tukazisikilize chapo haraka ili tuweze kurudi tuje funge funge virago vyetu tuweze kuwapisha watu wa Kesha na Swahiba. Ngoma tatu ya kwanza ambayo unaikubali.
Ngoma ya kwanza nipigie ngoma ya Blaza Kimpoza. So kwa sababu imemshirikisha bali ngoma yake mpya aliimba na Baby J.
Ngoma yake imemba na Baby J. Kweli itakuwa imefika hapa kweli? Acha niicheki alafu tuweze kujua inakueje, au sio? Kwa sababu ni kitu kizuri sana ndugu yangu King Poza, namfahamu vizuri King Poza featuring Baby J. Ehe, nyingine?
Ngoma ya Mjukuu.
Okay, ngoma ya Mjukuu. Mjukuu ngoma yake nyimbo gani? Kwa sababu Mjukuu ana ngoma mbili, sijui ana ngoma tatu, I think so. Design kama hii hapa. Au Najidai.
Najidai. Yeah.
Okay, mjukuu.
featuring Bensi kama itakuwepo.
Okay, ngoja ni check, ngoja ni check. Hapa si unajua ni shamba hili. Okay, nyimbo ya tatu nayo pia.
Nyimbo ya tatu DJ Wise.
DJ Wise.
Yep.
Ah, hii aloimba hii ni mpya ambayo ilizinduliwa juzi kwenye White Party, sio?
Yep.
Okay, fresh na mbatu zetu tukasikiliza ngoma tatu za huyo mshikaji, alafu tena tukija kurudi tukija kuzungumza mawili matatu tena pap mawili tu yalobaki, au sio?
Alafu waambie kwamba ngoma zote ni wasanii wa Kizanzibari.
Au sio? Ah, wanaelewa, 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 wanaelewa watu wangu wa nguvu.
Saluti kwao, nakubali. Yeah. Yeah. Tunasapoti cha kwetu, tunapambana na hali yetu.
Au sio? Na kweli tunazidi kupambana.
Yeah.
Basi wenzetu tukasikilize mzigo wa King Poza featuring Baby J, naenda kuugusa design kama hapa ni kupata vizuri zaidi. Au unanisikilizia kupitia 102.9, hii ndio Beat Zone kijanja, unakwambia unajanjaruka vile inavyokuwa inatakiwa. Huu ndio popular ile kama da walinazi mbuga kitenezi hivi yani chap. Tuanze tukamsikilize Baby J King Poza.
Kama mapenzi utajiri mimi original, sijakosea kumpenda
Director endelee kushuti. Mikono mpaka inauma.
Ndani ya Swahiba FM.
Mikono mpaka inauma.
Kukupata wewe.
Kweli madirector kulipwa mamilioni wanaki.
Najua wapo wengi sana kwenye hii dunia.
Poza boy, yeah, you got everything I need in my life.
Bwana Poza anaimba.
Safi kama pesa, huna tabia chafu. Unanipa penzi na ng'ara na shine boo. Unanifanya ni wakachi masisa du. Leo tuwapige bao, wewe ndo kiboko yao. Wakikuona wanakunja na chuki zao. Unizalie watoto wawe anti zao. Wakisema sikufai bebe, achana nao. Nikutunze kama yai mama, usipasuke.
Nyimbo yake inaitwaje?
Tuienzi isafari
Nyimbo yake inaitwaje?
Nakudai.
isitetereke.
Nashukuru umeniweza na unajua bembeleza, umenifunga kwenye gereza, penzi la maisha. Thanks for your love, thanks for your love, thanks for your love, thanks for your love.
Wise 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 inaitwaje?
We ni kitu cha samani zaidi ya
Wise nyimbo yake inaitwaje?
Yeah.
bungalow. Ona leo na kuchana kwenye
Wise nyimbo yake inaitwaje ile?
Yeah.
poza flow.
Kigwasa gwasa.
Ikifika mida mida twende kwenye show.
Gwasa gwasa.
Nikutachi unitachi iwe fine yo. Unipe na tunda langu nijidai yo. We ni zaidi ya mapenzi kwenye maisha yangu.
Yule mshikaji anataka atoe kweli meneja au anazingua?
Kama kuna paparazi wanishoot yo.
Yeah.
Yule mshikaji anaimba yule.
Na kesho kwenye gazeti iwe
Anaimba.
Shauri sana Waswahili.
story yao.
Kwa nimtajie
Unamjua?
Kwenye gazeti habari
namba yangu baadaye uongo.
Eh, nitamtajia.
mjini ndewe hii.
Ni bora niweke wazi baby boo mami boo, ili ujue tambue kiasi gani na kuzimia. Kwanza penzi unalonipa mami sola nchi hii, swaga ulizo nazo baby soza bongo hii ni tofauti kabisa na wakina na nili. Mapambano penzi lako hajaniacha salama, ndio maana leo hii mi nataka uitwe mama.
Mi nataka uitwe baba, tujenge family na kipaumbele chetu ni upendo wa dhati.
Sasa Baby J. Baby J anajua bwana.
Yeah, cheza sana na muziki.
Na unajua bembeleza.
Sana. Baby J anajua.
Nyimbo yake huyo mshenzi haionekani. Hii kompyuta mpya hii. Piga mko anaangalia huko. Kompyuta mpya hii.
Afrika mama, naipenda sana, naringa nayo, nitakufa nayo.
Unaweza ukasimama ukacheza, jiachie babu, humu ni kwako.
Ah.
Tanzania jambo, tudumishe upendo Afrika yeah. Mambo, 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 jambo, jambo, jambo. Hakuna matata yeba.
Ama chukua mafikizolo hawa.
Hakuna matata yeba, baba, baba. Hakuna. Woza. Kuti.
Ndo nani Aniela sio?
Aniela.
Bingiri paka chini, hey, mpaka chini, bingiri bingiri paka chini, hey, mpaka chini.
Kinakatika hicho.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Sitaki lawama,
Mnonilaumu yadagagi mwana
leo iweje unishutumu? Sijali lawama, mnonilaumu, utafute mahakama ya kwenda kunihukumu.
sitakilawama mnonilaumu mama
Mapenzi ni sawa na kile kinyonyo, danganya mtoto, unaweza kumpa siri hata kidogo, akanyamaza sana. Mapenzi ni sawa na kile kinyonyo, danganya mtoto, unaweza kumpa siri hata kidogo, akanyamaza sana. Ila unaweza kumpa chupa ya maziwa vile vile na bado machoni akakulilia.
oh,
Unaweza kumpa chupa ya maziwa vile vile na bado machoni akakulilia. Moyo umeshatoka vidonda, sitojitonesha, nimeshasoma. Moyo umeshafunga milango, nimeshathubutu, nimeshakoma. Moyo umeshatoka vidonda, nasema tena, moyo umeshafunga milango.
Eti ambagize.
Okay. So mwingine bali ni Sultan King ndio amemaliza design kama hapa. Amechagua ngoma tatu lakini ile ngoma moja ilishindikana, akasema basi okay fine, hizo mbaya. Ukamgusa ndugu yangu Sultan King, itakuwa ni burudani sana kwangu. Nazidi kuburudika kidesign kama hii hapa. Nasemaje? Pambana na hali yako, inakuwa ni mpango mzima hivi. Niite Smart Purple ile kama dawa, niko na ndugu yangu Abby Man. Tunafanya mahojiano, tunafanya interview moja matata sana ili uweze kuelewa na kuweza kufahamu huyu jamaa yuko vipi. Nadhani umeweza kusikia na mipango mipangilio yake mingi mingi ambayo aliweza kuwepo nayo design kama hii hapa. Okay fine, ushachagua ngoma tatu, lakini naomba uweze kuwapa neno wasikilizaji, mashabiki wako ambao wanakusikiliza kupitia kwenye Swaiba FM 102.9 kwenye Beat Zone Kijanja na kupitia Smart Purple Lalila. Hebu niambie, waambie ndugu zako, majamii zako, yani washikaji, masela nini, mwaga, yani hapo ndo unamwaga ung'enge, unajiachia vibaya mno.
Yap. Yap.
Pasuka baba.
It's your boy Abby Man hapa. Cha kuongea kwa raia wangu au mafanzi wangu, mzigo ndo huo umekuja, unaitwa Haso Abby Man featuring Kipoza Chorus Alonem.
Sawa sawa.
Naomba wote mnipokee na mnipe support za nguvu kutoka Swaiba FM na redio nyingine nyingine za Zanzibar.
Okay. Sawa sawa.
Pia najua kuna wengi watakuwa wananihitaji kama hivyo kufanya kazi au kunisupport. Pia mnaweza hata mkanicheki kwenye mitandao ya kijamii Facebook, unaona, kwa WhatsApp yangu ama hata kwa DJ Smart unaweza ukamcheki pia naye.
Ndio. Sawa sawa.
Kama utanitaka Facebook, jina langu ndio leo Abby Man, mtanipata.
Sawa sawa. Okay.
Kwa WhatsApp labda kama namba kwa WhatsApp, kama utahitaji kufanya kazi na mimi au kunisapoti, namba yangu ndio inayotaja, ni Airtel ya 07 85 47 23 00.
Ndio. Somba. Yeah.
07 85 47 23 00.
Okay.
Abby Man hapa.
Okay, namba nadhani wewe mchanga nguvu ambaye yule alikuwa anahitaji kuchukua namba huyu hapa mshikaji ili kuweza kufanya naye kazi kwa ajili ya majadiliano au kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ngoma, labda management design kama hiyo hapa, nadhani namba ameweza kuitaja kwa design kama hiyo hapa. Ilikuwa ni poa sana. Kuna watu nguvu unaona walitumia SMS zipo nyingi za kutosha. Wengine wanasema da Abby Man unafanya vizuri sana, ngoma nimeikubali, iko poa sana. Tutatafutana kidesign kama hiyo hapo, itakuwa ni mpango mzima. Kuna huyu hapa anasema kuna neno la kuongeza.
Pia
Okay?
DJ Smart, sorry kidogo.
Ndio.
Kwa wale wanaotaka labda mzigo wangu, ngoma yangu, amcheki DJ Smart huyo huyo au aingie YouTube.
Ndio.
Wasearch tu Abby Man watakuta mizigo yangu, ama aingie kwenye akaunti ya Chiwile JR, mizigo ataikuta pia, au kwa wengine nilivyoambia ndio hivyo kwenye mitandao yangu, kwenye Facebook ya Abby Man au kwenye WhatsApp wakinicheki pia nitatumia kazi zangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Okay, haina mbaya, ni kupata vizuri zaidi. Nadhani umezidi kuelewa. Kuna huyu hapa anasema nisome kama Bate, anasema Bate, anasema kutokea Pike, Piki, anasema kaka kumbe okay, hii ni usu, hii ni usu, hii hapa inaongelea kuhusu masuala ya michezo. Mimi sipendi Zinakuwa zinaingiliana hizi. Huyu hapa anasema da, bwana siku ya leo nimeenjoy sana na Abi. Abi yuko vizuri, haki ya Mungu tena. Nampa shout za kutosha. Anasema nisome kama Juma, napatikana, anasema napatikana Kiembe Samaki, show iko bomba kinoma noma. Smart, unachangamsha show kinoma noma. Design kama hii hapa. Anasema design kama hii hapa. Sema pambana na hali yako. Okay, fresh. Tushapambana na hali zetu humu ndani. Unavyoona. Anasema vipi kuhusiana na mzigo nitaupatapata vipi niweze kusikiliza mwenyewe? Okay, kama nilivyokuambia mshikaji, unaweza ukanifollow mimi, ukaingia kwenye Facebook, ukaingia kwenye Instagram, ukaingia kwenye pia kwenye YouTube yangu, hata ya kwake mshikaji pia unaweza kupata vizuri sana pale unaandika Smart Chapo TV, itakuwa ni mpango mzima hivyo, yani ukazidi kuenjoy na wewe na mambo mazuri sana. Huyu hapa mwingine anasemaje da? Bwana show leo iko no, iko moto kinoma noma. Bwana Smart kumbe na wewe una rap. Bwana nakukubali kinoma noma. Du, bwana sisi nikutupe wapi? Wewe kama kilaka, singeli humo, kuimba humo, rap humo. Sasa nikuweke wapi? Haya mtangazaji, DJ wewe, haya Smart wewe. Wewe ni moto kote mbali, nakubali sana kazi zako kaka.
Fire.
Anasema nakukubali kinoma noma, nisome kama Yahaya. Asante sana ndugu yangu Yahaya. Hujasema lakini uko wapi? Naenda kusoma nyingine ya mwisho hii kabisa. Anasema bwana ile ya show iko kinoma noma, nisome kama The Blind Classic. Niko na tonga nguvu, tunaisikiliza Beat Zone kijanja Smart Baba Lalila. Mwaniambia mshikaji ametisha kinoma noma na ngoma yangu. Anasema anahitaji kufanya naye ngoma mshikaji. Kama vipi? Mwambie tutafutane namba yangu nayo Smart kama vipi? Anasema namba yangu nayo Smart kama vipi? Msogezee ili tuweze kufanya kitu amazing sana kwa upande wapo.
Asiogope, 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 asiogope.
Itakuwa ni burudani sana. Okay, fresh namba design kama hapa.
Yeah.
Nisome kama Smart Popular Lila, nadhani mwanangu ushamaliza ya kwako, si ndio? Au nalo jingine la kuzungumza? Si ushamaliza baba?
Nishamaliza support.
Okay, ina mbaya.
Na shukrani za nguvu Swaiba FM kwa support yao ya kutosha.
Basi mimi na au sio? Okay. Okay. Mimi namaliza kama hivi na kichana kinoma noma, nakwambia mtonga nguvu. Tuendelea kusikiliza Swaiba FM 102.9. Nikiondoka mimi hapo nyuma, tambua kwamba kuna mizigo mingine ambayo inafuata, au sio mizigo, sorry. Kuna pindi nyingine ambayo linakuwa linafuata, hilo naambia kesha na Swaiba mpaka asubuhi kabisa. Alafu tukumbuke pale chapo asubuhi tukishaamka tunakutana na sio mwingine ila tunakutana na kile kipindi pendwa zaidi kinaitwa Amka Nasi. Baada ya pale kuna raha zetu, alafu then tukija kuna wale jamaa zangu, ndugu zangu, sina kwa kuwapeleka, ni tuko na wabamba tubamba kidesign kama hiyo hapo. Wanaitwa wanajiita nini? Power Beat, Power Beat, Power Beat, niko na zuga tu. Alafu baada ya hapo kuna vingine vinaendelea huko, tunakuja tena kutana na mimi hapa hiyo kesho mida kama hii hapa ya kuweza kujidai, muda wa kwenda kujirusha. Kesho kuna kitu gani siku ya Alhamisi tutaweza kujua hapo hapo. Pale kati itakuwa ni vizuri zaidi chapo kwa haraka kama mwalimu wa zamu. Mzigo tunaenda kuenda kuusikiliza tena, itakuwa ni vizuri zaidi. Nasemaje? Pambana na hali yako, tukutane siku ya kesho. Chap.
Yeah, big man. Yeah.
Naona betri low.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swaiba FM.
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa ujasiri, amenipa mwongozo, amenipatia akili. Kabla kufanya jambo kwanza nianze kufikiri, lipi zuri, lipi baya, nifanye jambo sahihi. Napenda kazi yangu na naifanya kwa bidii.
Bonyeza tu juu.
Napenda.